Naam, leo ni siku nzuri kabisa ya Jumatatu. Karibu sana, ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo hii leo zimeandikwa kwenye magazeti yetu mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Karibu sana niweze kukusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele za magazeti hayo. Mimi naitwa Brown Jonas. Nianze na gazeti la HabariLeo. Leo ukipata nakala ya gazeti hili, habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni ile ya Magufuli asema kuweni makini. Kwenye ukurasa wa pili tutaweza kufahamu kwa nini amesema hayo. Lakini pia Lipumba amtwisha mzigo Maalim Seif, amezungumza mengi humu. Kwenye ukurasa wa pili pia kumeandikwa kinaga ubaga cha habari hiyo. Wiki ya bajeti kuu serikali bungeni, wiki ya bajeti kuu ya serikali bungeni, kwenye ukurasa wa tatu taarifa hiyo utaweza kuisoma kwa kina kabisa kabisa kabisa. Lakini walimu shule za binafsi walia njaa, wamiliki waitisha kikao. Kwenye ukurasa wa pili pia kuna undani wa habari hiyo ukipata nakala yako ya gazeti la HabariLeo. Na wanahisa NMB kugawana bilioni 48, kinaga ubaga kipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili leo. Na kama kawaida gazeti la HabariLeo, gwiji la habari, kila siku linakuwekea dondoo muhimu za jinsi ya kujikinga na virusi vya korona, na leo pia ukipata nakala utaweza kuona hatua zote za kuzingatia. Habari katika picha kama ambavyo unaona leo ni ya Rais John Magufuli akizungumza na waumini wa kanisa Katoliki parokia ya Mtakatifu Bikira Maria Imakulata Chamwino Ikulu Dodoma hapo jana. Ndo habari katika picha ambayo leo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele. Nigeukie ukurasa wa michezo wa gazeti hili la HabariLeo. Habari kubwa leo katika ukurasa wa michezo ni hii ambayo inasema Yanga yakiona cha moto. Dakika zote 90 zimeandikwa na gazeti hili. Lakini pia kocha Simba asaka heshima ligi kuu ni habari nyingine ambayo pia imepamba gazeti hili leo la HabariLeo. Genk bado wamuota Samatta, kwa nini yamezungumzwa humu pia kutoka huko Genk. Tanasha hana kinyongo na Diamond. Mlimwete huyu amezungumza mengi katika ukurasa wa 21. Uhakikisha unapata nakala yako ili uweze kusoma undani wa habari hizo. Lakini pia Mwadui yaipigia hesabu Yanga, ukurasa wa 23 una undani wa habari hizo. Na kama ambavyo inaonekana hii leo katika ukurasa wa michezo ni nyota mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta anaonekana katika ukurasa wa michezo, amepamba gazeti hili hii leo la HabariLeo. Na kwenye upande wa gazeti la Daily News hii leo, habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni ile ya JPM asema kuweni makini na njama za maadui. Lakini pia mazungumzo yaanza tena kumaliza mgogoro mpakani Kenya na Tanzania. Gazeti la Daily News limeandika taarifa hiyo. NMB kutoa gawio la bilioni 48. Lakini pia mkuu wa shule matatani kwa udanganyifu. Gazeti la Daily News leo ukipata nakala yako, hivyo ndio vichwa vya habari ambavyo vimepamba kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Nikigeukia kwenye upande wa michezo, ukurasa wa nyuma, habari kubwa leo ni KMC yaizamisha Yanga. Dakika zote 90 zimeandikwa na gazeti hili leo la Daily News. Chama arudi kivingine kikosini Simba. Lakini pia timu ya Zanzibar yaomba ufadhili wa 600,000 kumaliza uwanja wake. Lakini pia Wawa atabiri mechi ya Simba na Azam kuwa ngumu. Na bingwa wa ngumi za uzito wa juu atoa neno juu ya ubingwa, juu ya ubaguzi wa rangi. Katika ukurasa wa michezo leo gazeti hili la Daily News limeandika taarifa hizo. Tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Hakikisha pia unapakua application ya TSN ili uwe unasoma taarifa ambazo zinaandikwa kwenye magazeti ukipata huko kwa ku-download application hiyo. Mimi naitwa Brown Jonas. Magazeti haya pia yana taarifa mbalimbali, ipo katika habari za uchumi pamoja na burudani katika kurasa za ndani, makala mbalimbali zinaandikwa, matangazo pia ya kazi na ajira yanatangazwa humo. Kisha tu unapata nakala yako ili uweze kusoma kwa kina kabisa hayo yote unawekewa huko. Asante na uwe na siku njema.